Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, swali gani mtazamaji wetu, ni siku nyingine njema. Tumekuja kufanya mahojiano na Chiba. Nadhani wale wengi wa kongwe mnamjua, ni miongoni mwa familia ya Moto Band. Ni mshikaji sana wa Slay pamoja na wasanii wengine ambao walikuwa wakihusika ya Moto Band, na amewahi kuonekana kwenye video kadhaa za Yamoto, lakini kwenye video pia za Slay baada ya Yamoto kufa. Tumeamua kuja kuzungumza naye baada ya kupata taarifa ya kwamba anabadili dini, anatoka kwenye Ukristo na sasa ni Muislamu halisi. Lakini vile vile tuna mambo mengi sana kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake hadi hapa alipo leo hii. Chiba, mambo vipi?
Sawa fresh, mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Niko poa poa.
Salama.
Salama kabisa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Tuanze na hili la leo hii. Chiba, umeamua kutoka kwenye Ukristo na sasa umejiunga au umebadili dini, umekuwa Muislamu. Hii imekuwa kuwaje hii safari ya kutoka kubadili dini?
Unajua katika maisha ya safari kwa kweli si kubwa sana. Mimi nimeamua kusilimu dini, sio kama nimelazimishwa au kama nimeshikiwa fimbo au nimeambiwa nitapewa hela nyingi au sio kama, yaani imani yangu tu imenituma nisilimu, kwa sababu ukisema nimesilimu kwa sababu ya pesa au mwanamke nakataa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huko nyuma mimi nilikuwa ninaishi na mwanamke wa Kiislamu. Alikuwa ni Mwarabu, nimeishi naye miaka 7, hamna mtu asiyemjua. Na alikuwa ananishawishi sana kusilimu dini, lakini kwa muda alikuwa hajafika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa yule mwanamke alinifanya nikawa vibaya, akanitapeli hela zangu, akakimbia. Nikaishi maisha magumu sana, nikateseka, nimelala sana nje. Mwisho wa siku ikafika stage mpaka nikalazwa, nikawa sina hela ya kutibiwa. Nikalazwa udini, wakaja wananisaidia watu media mbalimbali. Mmoja wapo akiwepo Uzali wa Global TV, alinifanyia kipindi nikiwa niko udini. Baadaye nikapata mdau anaitwa Mzee Sultani, nikatolewa udini, kaja akalipa hela. Kwa hiyo nikawa naishi maisha magumu, ikabidi nirudi nyumbani. Nikasukuma mpira, karudi golini, karudi nyumbani. Nimekaa sana nyumbani, nikakutana na Mheshimiwa Costa Kibonde ambaye ni Mheshimiwa Rais hapa, nimemuona. Nikagombea ubunge lakini nimefeli, lakini nimerudi. Lakini kila nikikaa imani yangu inaniambia sasa muda umefika. Acha maisha ya usela yaipite. Kile kikaa imani yangu nakata, amna, muda umefika. Sasa hivi na miaka 42 au moja. Kwa hiyo inabidi sasa mimi niwe katika maisha ya kidini kwa sababu muda wangu umeisha karibia. Kwa maisha ya kidini sasa, kwa sababu kama kazi nishafanya na kama nishafanya, kwa hiyo sasa inabidi sasa muda fulani nirudi kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu na kumjali Mungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe ikabidi nimpigie simu kakaangu Ayali ambaye najua ni mtu wangu wa karibu, hata kama nina shida gani, hata kama nina njaa, hata kama ninaumwa, niko hoi tabani, hata kama ambaye anaitwa Awamu. Nikampigia simu kaka Awamu, nikamwambia kaka Awamu habari, nikamsalimia, nikamwambia mimi kakaangu, moyo wangu nahisi kama naniita kabisa dini ya Kiislamu, lakini familia yetu wote sisi ni Wakristo, tunafanyaje? Akamwambia wewe sikiza moyo wako unasemaje. Kwa hiyo kiukweli uongo mbaya, nikaja akampigia simu mdogo wangu mmoja, na yeye nikamwambia niposhauri kwa Dar es Salaam, nikamwambia nataka mimi kusilimu. Akamwambia bro, kama unataka kusilimu njoo. Kweli nimeingia Dar es Salaam hapa, nikiwa sina A wala B, dongo akanipokea akanipeleka kwa wadau. Nikampigia simu kwa mtu kukutana, nikamwambia nataka kusilimu. Kweli unataka kusilimu? Eh. Moyo wangu unajikuta tu nataka kusilimu, lakini kweli nimefanikisha nimesilimu. Mwenyezi Mungu amenisaidia. Na mimi nachoomba kwa Mwenyezi Mungu anisaidie hivi hivi. Naomba Mwenyezi Mungu anisaidie hivi hivi, kwamba anilinde, anijali, aniepushe na mabalaa yote, aniepushe na vishawishi vyote vya duniani, ili niendelee kutangaza neno la Mungu, kwa sababu kweli nimeamua kubadilika, nimeamua kuwa Muislamu, na ninaahidi kabisa kwamba nitahudhuria ziara zote za Kiislamu, nitahudhuria ibada zote za Kiislamu kama ninavyotaka. Nimeamua mwenyewe, lakini nimesilimu hapa bila hata ndugu zangu kujua. Lakini kwanza kwa sababu tayari umri wangu unaruhusu, Miaka 18 ni mtu mzima, anachagua mwenyewe anapotaka kwenda.
Mm.
Kwa hapa cha kusema ni muombe tu msamaha baba yangu mzazi, sababu yeye ndiye amenizaa, kaja tumboni miezi 9. Kwa hiyo najua nimemkosea, lakini mimi ni mtu mzima. Sasa hivi nataka nitafute familia bora, sio bora ya familia.
Mm.
Familia bora, ningezungumzia familia bora, familia bora ambayo inamjali Mungu, inamsikiliza, inasikiliza dini. Inasikiliza dini ni imani, dini ni upendo, ambayo familia yangu baadaye ije na yenyewe ilete historia. Kwa sababu leo tunaona ndugu zetu wanaotujali ni watu ambao wenye dini, wenye imani, wenye shiba imani ndio wanatujali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ni nani wa nini kama watu wanaonijali, wananisupport ni watu wenye imani ambao wameshiba imani, ni wenye dini.
Mm.
Wanatujali ambao sisi ambao tuna. Sasa mimi mwenyewe nikaona na mimi bora niingie kwenye imani ili na mimi nifundishwe imani. Na mimi ndio maana naona naomba Mwenyezi Mungu nimeslimu leo dini. Na muomba Mwenyezi Mungu hata mwanamke nitampata kupitia dini hii ya Kiislamu, nimpate mwanamke mwenye imani ya Kiislamu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye mapenzi ya dhati. Na sio mwanamke tu mradi Muislamu, no. Mwenye imani, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kujua dua, ili na mimi anifundishe dua, anijaze katika imani.
Mm.
Yeah.
Chiba, umezungumza kwa urefu sana na naamini umeeleza yote. Natamani kusikia kutoka kwako kidogo kuhusiana na point ambayo umegusia. Umesema kwamba uliumwa sana pakati, ukapata shida, ukalazwa, lakini hata ulikuwa huna mtu wa kukusaidia. Nataka kujua hizi changamoto ulizipitia baada ya swala la zile project za ya moto na wewe na Aslay zishapita au uliumwa kabla ya zile project?
Unajua kwanza mimi kwa nitoka kitambo sana. Labda nikupe story.
Ndio.
Kwa nitoka kitambo sana nikaja kuingia kwenye filamu. Kwa nikaingia kwenye filamu, nikaja kaingia kwenye Azam, nikaja kwa Azam, nikaingia kwa Musa Banza, kutoka Musa Banza nikaingia kwa Joti. Mpaka na mchana mwisho mwisho nilikuwa na Joti.
Ndio.
Kwa hiyo hizo production nimezipatia nikiwa kwenye tasnia upande wa pili.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo Moto Bendi kwa siku nyingi sana, nikisema nyingi. Na ndio maana hata hiyo hela ambayo nimekwambia mke wangu aliniibia, ni hela ambazo nilizipewa kipindi nipo hoti.
Mm.
Natoka Moto Bendi na kuja kwenye filamu. Ndio nikapewa hizo hela. Sio hela ndogo, ni hela zaidi ya milioni 10 na point.
Ndio.
Na hapo ambapo nakwambia tunaishi kwa sababu ya dua tu Mwenyezi Mungu. Hapo wenyewe yule mwanamke alinipiga hela, nadhani atakosa nafahamu. Na nikabaki sina hawa la bei, nikawa sina pa kula, sina pa kulala. Kwa hiyo ndio ile stress na mawazo na nini na kutaka paka kujiua, sababu nilifika pale stage paka nikanywa sumu.
Mm.
Ukiangalia interview zile za nyuma utaangalia unaona kwamba paka yeye Zari ananiambia jamani tufanye tiba maombi, kwa sababu kwa kweli nilikuwa na hali mbaya mpaka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nimeamua leo kusilimu, kuingia nije kwenye imani, haya mambo yote niachane nayo.
Okay. Kipindi umepata matatizo, umelazwa hadi unafanyiwa interview podini, na mimi ni familia yako, licha kwamba ulikuwa ushaachana nao akina Aslay, akina Beka Flavour, Enoch Bella na wengine, lakini still bado walikuwa watu wako, au mliachana kwa vurugu?
Hakuna watu ambaye kama hakuna watu wanafiki kama wasanii. Msanii yote siku zote ni mnafiki. Akikusaidia kesho lazima kuwekea matangazo. Bora mtu binafsi, bora mtu baki.
Hivi unazungumza na Aslay?
Tunazungumza lakini si story tu, mambo vipi fresh na noma fresh, lakini sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu vitakuwa kama vile mnanitega kama vitu mnanitega. Lakini tunaongea.
Lakini natamani tu kusikia.
Tunaongea.
Okay, Chiba, unaniambiaje kipindi unaumwa huko hoi, Aslay hakukupa msaada wowote?
Tunaongea brother, tunaongea. Mbona unanibana sana?
Unaongea. Sijakubana, nikutaka tu kujua kwamba alitoa msaada wowote kipindi huko odini au
Nisikize kwambia tunaongea. Mimi msaada sijapewa mtu yoyote, msaada zaidi nipewa zaidi ya mzee mmoja anaitwa Sultani ambao walitoa Sultani akapeleka Global TV.
sawa sawa.
Na baadhi ya wasanii, msanii labda Amini na yeye kidogo ndo alitoa msaada kwa Amini wa THT ndio alitoa msaada wake, na hapa leo alikuwa aje, nadhani tumempigia simu, alikuwa jana amekesha kwenye bendi.
Amini, yes. Yes, Chiba, mimi ninachotaka kujua, yani point yangu mimi ni kwamba kipindi unaumwa uko hoi taban kitandani, ya Moto Band ambayo ilikuwa ndio familia yako, walikusaidia? Yaani sitaki kumtaja msanii mmoja mmoja, nataka kujua Moto Band.
Labda niseme kitu moja katika maisha yangu, hakuna watu wanafiki kama wasanii. Wanafiki. Unafahamu wanafiki? Mimi sikusaidiwa na mtu yoyote, lakini naweza kusema tu nishukuru shirikisho langu la filamu, nimshukuru Amini, lakini pia nimshukuru Zari na wewe mzee Sultana wa Global ambao walinisaidia kwa kuchanga hiyo hela kwa ajili ya kunikomboa hospitali Muhimbili. Lakini pia nimshukuru mzee Kaftani, na yeye pia ni mtu wangu karibu, akisikia naumwa baba yangu hao. Lakini ukisema Ya Moto Bendi, ukitaja labda nitaje tu majina MBOSSO, ukitaja sijui Kimbela, kusema Slay, hakuna cha kusaidia mimi chochote kile.
Slay, Beka Flavour.
Na sijapata hata mia yao. Na sipata hata simu yao basi.
Mm.
Na sasa mimi nikimwaga huwa naposti, na hata wanapostiwa na waandishi wa habari, napostiwa na shirikisho, umeelewa?
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Na sio shirikisho tu, kwa sababu hata au Zari alikuja kwenye hoji Global inaonekana na kila mtu, na Zari mpaka kutoka gari yake Global kuja Muhimbili, sio mjinga.
Mm. Ndio, ndio. Eh.
Kwa sababu Zari sio msanii, Zari ni mwandishi wa habari, alijuaje?
Sawa sawa.
Kwa waliona wewe ni kama sema sikusaidia na mtu yeyote, wala sio MBOSSO, sio Slay, sio nani, wala sio Beka Flavour.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi sasa Chiba nimeamua kubadilika, nimekuwa mtu wa Mungu.
Sawa.
Kwamba nishasema tu wasanii 99% ni wanafiki.
Mm.
Yaani mtu atakusaidia leo buku, au atakusaidia 10,000 leo, kesho ataandika milioni 1.
Mm. Okay.
Atasikia nimemsaidia sana.
Mm.
Kesho akitaka kuhitaji ile kazi yake atasikia, wewe babu unajua mimi muda wako na sasa mwanangu tunafanya na nataka nikupende, nataka nikupeleke mjini mwanangu nikusaidie. Wakati yeye akumbuke kwenye shida akusaidie.
Busha.
Kwa sasa hivi inachobaki kama mpende akupendaye, asikupenda chana naye. Na mjali mtu ni shida.
Mm.
Mtu ambaye anakupenda kwenye raha tu, mapoma nini sasa achana naye huyo.
Mm.
Muda umeshaisha.
Okay.
Tunakaribia kuondoka duniani. Tunaacha nini alama gani hapa duniani?
Sawa sawa.
Unaona leo unaona mimi nimeamua kusilimu kwa sababu naamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Yale maovu yote niliyofanya, dhambi zote niliyofanya, leo kosea wote leo nimekiri na wewe samahani. Na ndio maana kama nilifikia nimekwambia hata mke mwema naotaka, nataka mke mwenye hofu ya Mungu, mke ambaye anajua dini, mke ambaye atanifunza mimi dini, anirudisha kwenye imani.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa?
Mm.
Wanasema ujinga saa kwenda, saa kurudi utauliza njia. Sasa sitaki tena nipotee.
Sawa sawa.
Ndio hayo.
Okay, Chiba, kwa kumalizia malizia kwa sababu muda unatutupa mkono. Natamani kusikia neno lako kupitia hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusu Mkubwa Fella anaumwa na Chiba, wewe yawezekana ukuwa karibu sana na Mkubwa, lakini kama vile tunavyosema kwamba ulikuwa mwanafamilia wa Yamoto, unajua kabisa kwamba Mkubwa ndiye aliyekuwa anawabeba wale vijana, anawasaidia, mnaenda hapa na pale, mnapata shows na nini, mambo mbalimbali. Leo hii kuna stori za kwamba akina Aslay, Beka Flavour, sijui Enoch Bella na wengine kwamba wamemtupa mzee, hakuna msaada wowote ambao wanautoa kwake. Kipi ambacho kinaendelea kwa hawa ndugu zako na una neno gani juu ya haya maradhi ya Mkubwa?
Nimekwambia tenda wema uende zako, eh? Na sio kila mtu anamfanyia wema atakulipa fadhila. Mwingine atakulipa makofi, eh?
Ndiyo.
Mimi kama mimi binafsi ndio maana nakwambia. Mimi binafsi kama mimi ninajua ni mzee na ninajua heshima yake kubwa sana. Ni mvinga, amewasaidia watu wangapi? Pengine bila mchango wake yeye sisi sasa tuko barabarani.
Sawa.
Mimi ni mlemavu. Sina kazi yoyote kufanya zaidi ya talent, zaidi ya sanaa. Kwa mimi kama mimi kwa imani yangu ambayo sasa hivi nimepewa dini ya Kiislamu, nitaenda kwa wakati wangu na kumsupport. Sio leo, sababu kila mtu atahukumiwa peke yake.
Ndio. Kwa matendo yake
Kila mtu hapa duniani mmoja peke yako, utakufa peke yako na utahukumiwa peke yako.
kabisa. Yes.
Kwa mimi mwenyewe nitachokipata Mwenyezi Mungu akinijalia inshallah katika hii kazi zangu hizi mpya nitaenda kutoa changu nilicho nacho.
Ndio. Ndio. Kubwa.
Ila kila mmoja atahukumiwa kivyake na kila mmoja akufa peke yake. Kwa kila mmoja na roho ya huruma, kwa sababu duniani kama vidole, unaona vidole hivi?
Ndio.
Unaona vidole vinatofautiana. Kuna kirefu, kuna kifupi.
Ndio.
Kuna kifupi, kuna kirefu.
Mm.
Hata roho na utu.
Mm.
Na kuna mwingine ana roho mbaya sana, kuna mwingine ana roho ya huruma sana, kuna mwingine ana roho ya kujitoa sana.
Mm.
Kuna mwingine yupo tayari apate hataki kuona mtu akapata shida.
Mm.
Kwa hiyo moyo wangu, moyo wao, siwezi kuzungumzia kila mtu moyo wake.
Sawa sawa.
Mimi muda wangu ukifika nitaenda nikipata shida.
Sawa.
Siwezi kwenda mikono mitupu.
Mm.
Kwa sababu najua alipotutoa mpaka tukufikia hapa na mpaka leo niko hapa.
Sawa sawa.
Kwa mimi nitafanya langu na wenyewe kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake.
Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.